أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. والحمد لله القائل: ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والحمد لله القائل: هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وعلى صحابته أجمعين، أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. Enyi wa Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na vipenzi vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nichukue fursa hii kuihusia nafsi yangu, ikiwa ni pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika suala zima la kuendelea kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, ikiwa leo tuko katika Ijumaa ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wengi tuliojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kufika katika mwezi huu, anwani ya hutuba yetu ya leo inasema man natija sawm, ni lipi lengo la sisi kufunga? Kwa sababu kila kitu kina malengo yake. Ikiwa Muislamu unafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, lazima ufahamu ni nini lengo la mimi kufunga. Ikiwa utambua lengo la kufunga, maana yake ni kwamba unashinda na njaa bila ya sababu. Na ikiwa unalifahamu lengo la kufunga baada ya Ramadhani kuisha, je, umefikia lengo ambalo linahitajika ndani ya saumu? Ikiwa umefikia lengo la saumu, basi saumu yako ni bure. Kwa hivyo tutasoma aya mbili katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Suratul Baqara aya nambari 183 na sura hiyo hiyo aya nambari 177. Hotuba yetu itakuwa imeisha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Baqara aya 183, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambaye mmemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishiwa kufunga.
Wale waliopata kuishi katika ulimwengu huu kabla yenu, na wao pia walifaradhishiwa kufunga kama ninyi. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea lengo la kufaradhishiwa saumu, akasema la'allakum tattaqun, ili ninyi Waislamu muendelee kuwa wacha Mungu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba saumu lengo lake ni moja tu, haina malengo mengi, lengo lake ni moja, la'allakum tattaqun. Tumefaradhishiwa kufunga ili Waislamu tuendelee kuwa wacha Mungu. Hilo ndio lengo la saumu. Kila mmoja aelewe na afahamu kwamba anapofunga kwa maana ya kuacha kula na kunywa na mengineyo, lengo ili aendelee kuwa mcha Mungu, ndio lengo la saumu. Lakini wengi wetu mwezi huu sio wa kwanza kufunga. Wako waliofunga zaidi ya miaka 20, kila mwaka wanafunga. Wapo waliofunga zaidi ya miaka 30, wapo waliofunga miaka 10, wapo waliofunga miaka 5. Kila mmoja ana idadi ya miezi aliyofunga miezi mitukufu ya Ramadhani, na kila mmoja anatakiwa ajiulize, je, ameendelea kuwa mcha Mungu baada ya kufunga au amerudi katika hali yake aliyokuwa kabla ya kufunga? Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuambia lengo la kufunga ni kwamba ili sisi Waislamu tuendelee kuwa wacha Mungu. Ma hiya sifatul muttaqin, ni zipi sifa za wacha Mungu, ili mimi na wewe tufahamu kwamba katika kipindi chote tulichofunga tumeingia tumepata hizi sifa. Hawa wacha Mungu wana sifa zao. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala amezibainisha sifa hizo katika sura hiyo hiyo, Suratul Baqara aya nambari 177. Allah anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaika wal kitab wan nabiyyin wa ata al-mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibnis sabil was-sa'ilin wa fir riqabi wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi'ahdihim idha ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hina al-ba'si ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuambia lengo la kufunga ili sisi tuendelee kuwa wacha Mungu, Allah akazitaja sifa za wacha Mungu, na kila mmoja katika sifa hizi ajitizame yumo. Kama hayumo, maana yake funga zake alizokuwa anafunga zilikuwa ni kazi bure, na kama yupo, basi funga zake alizokuwa anafunga zitakuwa zimempa matokeo mazuri na atakuwa amefanikiwa katika hili la kufunga. Allah anasema laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib, haikuwa wema kuelekeza nyuso zenu uelekeo wa mashariki au magharibi. Kufanya hivyo haionyeshi kwamba mtu huyu ni mwema, lakini Allah akasema Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa ya kwanza, man amana billah, ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wal malaika, na kuamini malaika, wal yawmil akhir, na kuamini siku ya mwisho, wal kitabi, na kuamini kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wal nabiyyin, na kuamini mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wa ata al-mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin. Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kutaja namna gani Muislamu anatakiwa kuamini, akasema ni kuamini Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili ni kuamini siku ya mwisho. Jambo la tatu ni kuamini malaika. Jambo la nne ni kuamini kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tano ni kuamini manabii. Allah akaishia hapo akasema, wa ata al-mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin, na kuwasaidia dhawil qurba, watu wenye haja mbalimbali. Hapa ndipo Waislamu tunatakiwa kuzingatia, pamoja na kuwa tumefunga, funga tu haiwezi kutufanya sisi kuwa wacha Mungu. Na tija ya funga zetu ni kusaidia wale ambao wanahitaji. Baada ya kuwa umemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, umeamini siku ya mwisho, umeamini malaika, umeamini kitabu, umeamini manabii, Allah akasema wa ata al-mala ala hubbihi, na kutoa mali kwa ajili ya kuwasaidia dhawil qurba, wenye haja maalum. Hapa dhawil qurba sio ndugu. Wengi tumezoea kutafsiri wa ata al-mala ala hubbihi dhawil qurba kwamba kuwapa mali au kuwasaidia ndugu wa karibu. Hapana, Uislamu haukuja hivyo. Uislamu unahitaji mtu asaidiwe mwenye uhitaji kwa kile anachotaka kusaidiwa. Kwa hiyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa ata al-mala ala hubbihi dhawil qurba, na kuwasaidia wale ambao wana uhitaji maalum, lakini sio hao tu, waliyatama, na kuwasaidia mayatima. Leo katika sekta ambayo hakuna wa kuitizama ni mayatima. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake kuna sekta alizokuwa anazipa kipaumbele. Miongoni mwa sekta hizo ni mayatima wasiokuwa na baba wala mama. Alikuwa anaweka utaratibu, lakini leo misikiti yetu tutaswali Ramadhani itaisha, hautosikia watu wanajadili namna gani eneo letu lina mayatima wangapi, na hao mayatima wanaishi vipi, ni nani ambaye anawahudumia huduma ambazo wanatakiwa kuhudumiwa kama watoto. Hilo katika Uislamu tulionao halipo. Kweli tunajenga misikiti, tunajenga madarisi, lakini jambo la mayatima, ndugu zangu Waislamu, ni jambo muhimu sana, tunatakiwa kuliangalia kwa jicho la tatu. Kila msikiti lazima utambue eneo letu kuna mayatima wangapi na wanaishije, wanakulaje, wanasomaje, wanapata vipi mahitaji yale ya muhimu. Lakini sio mayatima tu, wal masakini, na kuwasaidia maskini. Lazima pia tujue katika eneo letu tuna maskini wangapi ambao wana sifa ya kusaidiwa. Lakini leo tumegeuza Waislamu tunawasaidia maskini wakati wa Ramadhani tu, kama vile kwamba hawa maskini wanaishi ndani ya Ramadhani tu, baada ya Ramadhani.
Uislamu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutufundisha hivyo. Mayatima wanatakiwa kujaliwa muda wote, muda wa kuwa wao ni mayatima mpaka watakapotoka katika ile hali ya uyatima na wakajitegemea na wakawa na shughuli zao. Lakini pia maskini pia hao wana haki ya kuangaliwa muda wote mpaka pale ambapo wataweza kutoka katika ile hali ya umaskini. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuishia hapo tu, akasema wabna sabili, na wapita njia pia wao nao wanahitaji msaada, hao nao wanatakiwa wasaidiwe. Hizi sekta zote sisi Waislamu ndio tunaotakiwa kuzisimamia, kwa sababu maelekezo haya Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyatoa kwetu sisi Waislamu. Lakini sio wapita njia tu, wasailina pia wasaidiwe wale wanaoomba ambao wanastahili kuomba. Maana katika kuomba kuna watu wa aina mbili. Kuna watu wanaostahili kuomba na kuna watu ambao hawastahili kuomba. Ikiwa ni kijana, una nguvu, una akili timamu, una macho, una masikio, una miguu, una mikono, wewe haufai kuomba. Na ukinyimwa hakuna atakayepata dhambi kwa sababu ya kukunyima wewe kijana ambaye unaomba na hali ya kuwa unao uwezo wa kufanya kazi yoyote na ukajipatia kipato. Lakini kuna watu ambao wanastahili kuomba na wana haki ya kuomba. Inawezekana hawana, wakawa ni wazee, hawana wa kuangalia. Inawezekana akawa ni kijana lakini akawa hana macho. Mtu akikosa macho sio rahisi kufanya kazi yoyote, kwa sababu macho ndiyo yanayoweza kumsaidia mtu kufanya kazi. Hata kama ni kijana amekosa macho, huyo anastahili kusaidiwa kwa sababu anaingia katika asailina, wenye kuomba. Lakini kuna watu ambao hawana mikono, hawa pia wanastahili kuomba kwa sababu hawawezi kufanya kazi ya aina yoyote. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema na hawa pia wanatakiwa kusaidiwa. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuishia hapo, akasema wa aqama sala, na ukasimamisha sala, wa ata zaka, na ukatoa zaka. Leo swala misikiti inajaa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mpaka misikiti inapelea, mpaka watu wanasalia nje. Lakini vipi hali baada ya Ramadhani? Baada ya Ramadhani watu hawana time tena na msikiti. Sasa ukijiona wewe ndani ya Ramadhani unasali vipindi vyote, lakini baada ya Ramadhani tu hauswali tena, somo yako ina matatizo makubwa. Kushinda kwako na njaa ndani ya siku 30 au 29 hakuna faida, kwa sababu faida ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, jinsi tunavyoishi ndani ya mwezi huu, tunatakiwa kuishi hivyo hivyo katika maisha yetu yote, kwa maana haina faida yoyote kuishi kwa unyenyekevu, kuishi kwa kusali, kuishi kwa kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya siku 30, ndani ya mwezi mmoja katika mwaka mzima, alafu ndani ya miezi 11 hauswali wala haufanyi ibada, hakuna maana. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, walmufuna bi'ahdihim idha ahadu, na wale ambao wanatekeleza ahadi pindi wanapoahidi. Katika mambo alama za kumuonyesha kwamba huyu ni mcha Mungu, moja ni kutekeleza ahadi pale unapomwahidi mwenzako. Leo ni wangapi tunatekeleza ahadi? Leo ni wangapi ambao wanatekeleza ahadi pale wanapoahidi? Katika mambo au wa kujenga madrasa. Watu wakaahidi, ahadi haikataliwi. Watu wakaahidi, mimi nitachangia 5,000, mimi nitachangia 10,000, lakini baada ya hapo hawatekelezi ahadi wanazoziahidi. Kule kutekeleza ahadi unayoahidi ni alama ya uchamungu, lakini kuacha kutekeleza ahadi uliyoitekeleza ni alama ya unafiki, kwa sababu wanafiki ndiyo kazi yao ni kuahidi mambo wasioyatekeleza. Lakini jambo la mwisho, Allah subhanahu wa ta'ala katika alama za mcha Mungu, Allah akasema wasabirina fil ba'sai wa dharrai wa hina al-ba's, ni wale wenye kufanya subira katika umaskini, wale wenye kufanya subira katika maradhi. Ndugu zangu, umaskini unahitaji subira. Umaskini ni kitu ambacho kinahitaji subira. Ni wangapi leo wamekuwa waongo kwa sababu ya umaskini? Umaskini ulionao usikufanye uwe muongo, kwa sababu wamekuwa watu ni waongo ili wapate. Yaani mtu kwa sababu yeye ni maskini anaona nikizungumza ukweli siwezi kupata, bali anaongea uongo ili apate. Huko sio kufanya subira katika umaskini. Umaskini tulionao, kuna watu wamefikia hatua kwa sababu ya umaskini wake anaona bora adhulumu ili mradi tu apate. Huku sio kufanya subira katika umaskini. Kufanya subira katika umaskini ni kuridhika na hali yako, lakini pia ni kupambana na hali ulionayo ili uweze kutoka katika hali hiyo, lakini utumie njia zilizokuwa sahihi, utumie njia zilizokuwa halali. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kututajia sifa hizi akasema, ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun, watu wenye sifa hizi hao ndio wacha Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala ametubainishia sifa za wacha Mungu. Miongoni mwa sifa hizo ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kuamini siku ya mwisho, kuamini malaika, kuamini kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kuamini manabii, kuwasaidia watu wenye uhitaji, kuwasaidia mayatima, kuwasaidia maskini, kuwasaidia watu wenye kuomba na kufanya subira katika matatizo, kufanya subira katika umaskini, lakini kutekeleza ahadi pindi tunapoahidi. Tukiwa na sifa hizi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ulaika wa ulaika humul muttaqun, watu wenye sifa hizi hao ndio wacha Mungu wa kweli ambao wanastahili kuwa wacha Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunapofunga tuhakikishe sifa za kusaidiana tuwe nazo, lakini si kusaidiana ndani ya Ramadhani tu, kusaidiana katika maisha yetu hata kama sio Ramadhani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, lengo la saumu ni watu wapate kuwa wacha Mungu, na sifa hizo tulizozitaja ndio sifa za wacha Mungu. Kwa hiyo kila mmoja ajiulize yeye katika sifa hizi yuko. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wacha Mungu. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun. فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر. الحمد لله، الحمد لله الذي قرب العظمة من اصطفاه من عباده. قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل وسلم.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل وسلم عليه وارض عن الأربعة الخلفاء الراشدين، خصوصا منهم ذي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، بقية العشرة أزواج نبيك المصطفى، وعن أخي حبيبك وستة ذوي الإخلاص والصفا، وعن الأنصار والمهاجرين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم التناد. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات إنك قريب مجيب الدعوات برحمتك يا من خلقت جميع الأشياء وعمرك بين الكاف والنون. والحمد لله. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. الله يعلم ما تصنعون. الصلاة.